Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wana mizani popote mlipo. Taarifa tuliyonayo hii leo ni ile hadaa ya rais wa Marekani Donald Trump kuihadaa dunia kwa madai kuwa amemkaripia waziri mkuu wa Israeli Nduli Benjamin Netanyahu kwa kitendo chake cha kuishambulia Qatar kwa lengo la kutaka kuwaua maafisa wa ngazi za juu wa Falastini. Halikadhalika, Trump anadai kuwa kutokana na mapendekezo yake katika kusitisha vita vya Gaza, ameshauriana na pande zote zinazohusika baina ya Israeli na Hamas na kwamba ana matumaini karibuni kabisa vita vitasimama. Katika hatua ya kushangaza, inadaiwa kuwa Donald Trump, rais wa Marekani, eti amemkaripia waziri mkuu wa Israeli Nduli Benjamin Netanyahu kwa jaribio la kutaka kuwaua maafisa wa ngazi za juu wa Hamasi nchini Qatar, jaribio ambalo hata hivyo halikufaulu. Katika tamko ambalo walimwengu wanatambua si rahisi kutokea kati ya washirika hao wawili, Israeli na Marekani, wanaoshirikiana katika mauaji ya kutisha dhidi ya Falastini katika ukanda wa Gaza kwa kutaka kuwaua maafisa wa Falastini nchini Qatar, ni vigumu mtu yoyote anayefuatilia kinachoendelea katika ukanda wa Gaza kuamini maneno hayo. Hivi karibuni rais huyo wa Marekani aliwataka Wafalastini kuondoka katika nchi yao, hususan ukanda wa Gaza ambako yeye mwenyewe Trump anautaka ukanda huo kwa biashara zake, na akaonya kuwa hilo ni onyo lake la mwisho kwa Wafalastini ambalo litafuatiwa na matumizi ya nguvu kuwaondoa, na amedai pia Amerika inataka kuikalia ardhi ya Falastini ya Gaza kwa muda wa miaka 10 ijayo. Kila kinachofanywa na Israeli dhidi ya Wafalastini wa Gaza ni kwa uwezeshaji na ushiriki kamili wa Marekani, kuanzia mauaji, msaada wa fedha taslimu, silaha za mabilioni ya dola, taarifa za kiintelijensia. Lakini pia rais huyo wa Marekani tayari alikushatangaza hadharani kuwa Israeli inamiliki silaha za kisasa inazopewa na Marekani na kwamba pia inao wataalamu wa kuzitumia silaha hizo. Na kisha leo tena tunaambiwa na Trump huyo huyo kuwa amemkaripia Netanyahu kwa kujaribu kuwaua kwa njia ya kigaidi maafisa wa ngazi za juu wa Falastini. Kama si kwa nia ya kuwapumbaza walimwengu, Trump amesema alijaribu kutaka kuzuia shambulio la Israeli nchini Qatar, lakini kwa bahati mbaya alichelewa. Kisha rais huyo huyo wa Marekani anasema huu ulikuwa uamuzi uliofanywa na waziri mkuu Netanyahu peke yake na haukuwa uamuzi alioufanya yeye Trump. Tamko hili linaweka wazi kuwa Trump huichagulia na kuipa amri Israel ishambulie au isishambulie. Yote hayo ni kwa mujibu wa chapisho kwenye mtandao wake wa kijamii wa Truth Social. Kama unaelewa vema maelezo kuwa Trump alijaribu kuzuia shambulio hilo lakini akachelewa, kisha jiulize wewe msikilizaji, ilikuwaje kwa Rais Trump kuchelewa kuzuia shambulio ambalo anadai yeye mwenyewe kuwa hakulijua? Siku ya Jumanne Septemba 9, 2025, jeshi la Israeli lilishambulia mji mkuu wa Qatar, Doha, likidai kuwalenga viongozi wa ngazi za juu wa harakati ya ukombozi wa Palestina, Hamas. Picha unayoshuhudia ni jengo lililoshambuliwa kwenye viunga vya mji mkuu wa Qatar kwa shambulio la kigaidi kutoka Israel. Kituo cha television cha Al Jazeera nchini Qatar kilionyesha video inayoonyesha moshi mkubwa ukifuka kwenye eneo ambalo kimesema ni karibu na makao rasmi ya mabalozi wa kigeni na zilipo pia ofisi za viongozi wa Hamas wanaoishi uhamishoni nchini humo. Sauti ya milipuko mitano kwa mujibu wa Al Jazeera ilisikika kwenye eneo kubwa la mji mkuu wa nchi hiyo Doha. Afisa mmoja wa jeshi aliliambia shirika la habari la AP, yani Associated Press, kwamba mashambulio hayo majira ya jioni siku ya Jumanne Septemba 9 ilikuwa ni kwa ajili ya kuangamiza viongozi wa ngazi za juu Hamas, akiwataja Khalil al-Hayya na Zahir Jabarin ambao Tel Aviv na watuhumu kuhusika na uvamizi wa tukio la Oktoba 2023. Hamas yenyewe imethibitisha kufanyika mashambulizi hayo ikisema viongozi wake walikuwa wanakutana kujadili pendekezo la kusitisha mapigano lililotolewa na Rais Donald Trump wa Marekani ambalo tangu hapo awali walishalikubali. Hata hivyo, kundi hilo la wapigania uhuru wa Palestine lilisema viongozi wake wote waliokusudiwa kuuliwa wamenusurika kwenye mashambulizi hayo. Qatar imesema itaendelea na juhudi za upatanishi kutafuta makubaliano ya usitishaji mapigano na kuachia huru kwa mafungwa huko Gaza licha ya shambulizi hilo lililowaua watu sita akiwemo mtoto wa kiume wa mpatanishi mkuu wa Hamas Khalil Al-Hayya na afisa usalama wa Qatar. Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz alilaani vikali shambulio la Israel dhidi ya Hamas nchini Qatar. Msemaji wa serikali ya Ujerumani Stefan Kornelius amesema Merz katika mazungumzo ya simu na Amir wa Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani alielezea kuhusu ukiukwaji wa uhuru wa mipaka ya Qatar kupitia shambulio la Israel akisema halikubaliki. Wakati huo huo, Italia imeelezea mshikamano wake na Qatar kufuatia shambulizi la Israel dhidi ya Hamas huko Doha na ametoa wito wa kuepusha machafuko zaidi katika eneo hilo. Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni ameelezea masikitiko yake kwa Amir wa Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani akisisitiza msaada wa Italia kwa juhudi za kuvitafutia mwisho vita vya Gaza. Meloni pia amesema Italia inaendelea kupinga aina zote za kuchochea zaidi machafuko yanayoweza kuukoleza mzozo wa Mashariki ya Kati. Wakati hayo yakiendelea, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linafanya kikao cha dharura kufuatia shambulizi la Israeli lililowalenga maafisa wa Hamas nchini Qatar. Duru za kidiplomasia zimesema mkutano huo utafanyika mida ya saa 9 mchana saa za New York kufuatia ombi la Algeria na Pakistan miongoni mwa nchi nyingine. Waziri Mkuu wa Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani amesema Qatar ina haki ya kujibu shambulio hilo, akielezea kuwa ni wakati muhimu kwa eneo hilo. Ameongeza kusema kuwa hakuna kitakachowazuia kuendelea na jukumu hilo la upatanishi kwa masuala mbalimbali yanayoendelea katika eneo hilo. Qatar ambayo pamoja na Marekani na Misri ni mmoja wa wapatanishi wa mzozo huo wa Mashariki ya Kati na ambayo imekuwa mwenyeji wa viongozi kadhaa wa Hamas imelaani mashambulio hayo iliyoyaita uvunjaji mkubwa wa sheria zote za kimataifa na yaliyofanywa na watu waoga. Katika taarifa yake, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya taifa hilo la Kiarabu, Majid Al-Ansari, alisema uchunguzi wa kina ulikuwa umeanza juu ya mashambulio hayo na taarifa kamili ingetolewa baada ya uchunguzi huo kukamilika. Saudi Arabia, Iran na Umoja wa Falme za Kiarabu zimeyalaani mashambulio hayo ya Israel ambayo Teherani iliyaita kuwa ni mwendelezo wa tabia za Israel dhidi ya uhuru na heshima ya mataifa mengine, huku Imarati ikisema ilikuwa inasimama upande wa ndugu zao wa Qatar mbele ya ilichokiita tukio la kihaini. Marekani haikutoa kauli yoyote kuhusu mashambulizi hayo, lakini ripoti zinasema Israel ilikuwa imeijulisha Washington kabla ya kufanya upuuzi huo. Ubalozi wa Marekani nchini Qatar ulitoa tangazo la kuwataka raia wake nchini Qatar kujificha kwenye maeneo inayoyaita kuwa salama. Awali Trump alikuwa amewatishia Hamasi kwamba kutokubaliana na pendekezo lake la amani kungekuwa na matokeo mabaya kwao, kauli ambayo wengine wanasema inaashiria rais huyo wa Marekani na muungaji mkono mkubwa wa mauaji ya Gaza alikuwa akijua kilichokuwa kinapangwa. Kabla ya hapo, msemaji wa Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Iran, Ismail Baghai, amelaani mashambulizi hayo ya utawala wa Kizayuni dhidi ya Qatar na dhidi ya ujumbe wa Hamas na kuyataja kuwa ni hatari kubwa ya ukiukaji wa kanuni, malengo na kanuni zinazoainishwa katika hati ya Umoja wa Mataifa. Baadhi ya duru zimeinukuu Israeli ikisema kuwa mashambulizi hayo yametekelezwa kwa ushirikiano na Marekani. Kiongozi mwandamizi wa harakati ya mukawama ya Kiislamu ya Palestine, Basimu Naim, amesema mapendekezo ya awali yaliyowasilishwa na Marekani lengo lake lilikuwa ni kutaka yakataliwe na si kuweza kufikia makubaliano ya kumaliza vita, kuhakikisha vikosi vamizi vinaondoka kikamilifu Gaza na kutekeleza mabadilishano ya wafungwa. Katika taarifa iliyotumwa kwa shirika la habari la Quds Press, Naimu ameeleza kwamba pendekezo hilo la Marekani linapendekeza kupokelewa wafungwa wote katika siku moja, kufungamanishwa kuondoka kwa jeshi la Israeli na kuundwa kwa serikali inayokubaliwa na utawala huo sambamba na kukabidhiwa majukumu ya kiusalama. Pendekezo hilo aidha linajumuisha utoaji tafsiri mpya kuhusu Hamas, kuzingatia msamaha kwa wanachama wake na kupokonywa silaha mukawama bila kutaja suala la ujenzi mpya wa Gaza. Afisa huyo wa Hamas amesisitiza kuwa harakati hiyo na makundi mengine ya mukawama ya Palestine yanafuatilia makubaliano ambayo yatasimamisha vita na mauaji ya kimbari Na kufungua njia ya kupatikana suluhu ya kisiasa inayokidhi malengo halali ya kitaifa. Mapema siku ya Jumatatu Septemba 8, Rais wa Marekani Donald Trump alisema Waisraeli wamekubali masharti ya pendekezo lake la uwezekano wa kubadilishana wafungwa na kusitisha mapigano huko Gaza, na sasa ni zamu ya Hamas kukubali. Kadhalika, Trump alizungumzia uwezekano wa kufikiwa hivi karibuni makubaliano ya kumaliza vita dhidi ya Gaza kulingana na moja ya mapendekezo, akizingatia pia kile alichokiita onyo la mwisho kwa Hamas kuhusu matokeo hasi ya kulikataa pendekezo jipya. Ansarullah ya Yemen nayo imesema itaendeleza operesheni zake dhidi ya Israel kulipiza kisasi cha kuuliwa kwa waziri mkuu wake. Afisa wa ngazi za juu kutoka ofisi ya siasa ya harakati ya Ansarullah nchini Yemen amesema kuwa taifa hilo litaendeleza mashambulizi ya kulipiza kisasi dhidi ya maeneo ya kimkakati ndani ya ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na Israel pamoja na meli zinazohusiana na utawala huo haramu katika Bahari Nyekundu. Muhammad Al-Bukhaiti amesema kuwa mashambulizi hayo yataendelea kwa kasi hadi malengo yaliyowekwa yatakapofikiwa. Amesisitiza kuwa operesheni zetu hazitasita hadi tufikie malengo yetu. Adui mzayuni anapaswa kufahamu kuwa damu za viongozi wetu waliouawa haitapotea bure. Kwa mujibu wa taarifa ya Ansarullah ya tarehe 30 Agosti, Waziri Mkuu Ahmed Ghalib Nasir Ar-Rahawi aliyekuwa akiongoza serikali ya mabadiliko na ujenzi aliuawa shahidi katika hujuma ya anga ya Israel akiwa na mawaziri wengine kadhaa wakati kikao cha serikali mjini Sanaa. Hayo ndio tuliyoyakusanya katika yale yanayoendelea katika ukanda wa Gaza na shambulio la Israel la kujaribu kutaka kuwaua viongozi wa ngazi za juu Hamas kule Qatar siku ya Jumanne jioni. Halikadhalika kulikuwa na taarifa inayozungumzia juu ya kuhitimika kwa mapigano au mauaji yanayoendelea katika ukanda wa Gaza, ambapo rais wa Marekani amesema kuwa Israeli tayari imeyakubali mapendekezo yake, lakini Hamas pia imekushatoa tangazo kukubaliana na usitishaji vita na kwamba baada ya muda si mrefu huenda zoezi la kubadilishana wafungwa likaanza kutekelezwa na kuhitimika kwa vita. Hata hivyo, ni jambo gumu sana kuweza kuamini yale yanayosemwa na Marekani, lakini kadhalika kuamini yanayosemwa na Israeli, kwani wawili hawa ndio waliopanga na wanaoendeleza mauaji ya kinyama yanayofanyika katika ukanda wa Gaza, na wakati huo huo muuaji mwenyewe ndiye anayezungumzia juu ya kuhitimisha vita. Ni jambo lisiloaminika hata kidogo kwamba Trump anaweza kuwa ni mkweli katika kusimamisha mauaji yanayoendelea katika ukanda wa Gaza. Lakini kwa yote hayo, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kuhitimika kwa vita hivi ili Wafalastini na wao waweze kupata nchi yao na kuishi kwa amani na uhuru, na Quds Sharif pamoja na Baitul Muqaddas vyote virejee mikononi mwa Waislamu na iwe ni huru kwa ajili ya Waislamu wote kote duniani. Tusisahau kumwomba Mwenyezi Mungu katika vipindi vyote vya ibada zetu usiku na mchana, na vile vile tusisahau kusoma Suratul Fil na Surat Tabat Yada ili kumwomba Mwenyezi Mungu baada ya kusoma kisomo hicho awaangamize na kuivunja mipango ya wote wale wanaokusudia kuwateketeza Wafalastini kama wanavyofanya, lakini vile vile kulifuta taifa la Falastini katika ramani ya dunia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.